Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ni wakati mwingine tena na ni siku nyingine tena, mimi na wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, hatuna budi kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeweza tena kutukutanisha kwa ajili ya jumbe mbalimbali kupitia Roho wake Mtakatifu. Basi moja kwa moja namshukuru Mungu sana, ameweza tena kunipa ujumbe kupitia Roho wake Mtakatifu ili niweze kukufikishia ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ili tupate kujua kwamba moyoni mwa Mungu nini ambacho anataka ukijue, anataka ukifahamu kupitia yale ambayo yameujaza moyo wa Mungu. Basi moja kwa moja ninaukaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu akaungane nasi katika maombi haya. Damu yake Yesu ikatulinde, ikatuzingire pamoja na wewe ndugu mtazamaji, na Mungu akusaidie uweze kufuatilia jumbe hizi au ujumbe wa leo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Pia nichukue nafasi hii kukumbusha kwamba ni wakati wa toba, na moja kwa moja bado tunajua kwamba ni dalili za ujio wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo anatanguliza watu wake ili kumsafishia njia na kuwaambia bibi harusi wakae tayari kumlaki bwana harusi Yesu Kristo, maana yu karibu kuja. Hivyo kila mmoja anayeendelea kunifuatilia, narudia tena kusema kila bonde litajazwa, kila kilima kitashushwa, na kila palipopinda patanyoka. Hivyo moja kwa moja pale ambapo umepindishwa, usiambiwe kweli ya neno la Mungu, na hasa majira tulionayo. Basi naomba dakika zako chache utege sikio lako na uweze kunipa macho yako pia kutazama, ili tuweze kuelezana ama kujuzana kile ambacho Mungu anataka tujifunze siku ya leo kupitia mnenaji Roho Mtakatifu kupitia kinywa hichi. Basi bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii kusoma kichwa cha somo husika. Kinasema, ole wenu wafalme wa dunia na wakuu mnaofanya shauri la kufanya vita juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Ole wenu wafalme wa dunia na wakuu mnaofanya shauri na mnafanya pia shauri hili kama kufanya vita juu ya Bwana Mungu mwenyewe na juu ya Masihi wake. Hivyo bila kupoteza muda, tuone uthibitisho wa kichwa cha somo kinavyoelezea hapo juu kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria ya neno la Mungu kinavyoeleza katika hii Zaburi 2 mstari wa 2. Inatuambia hivi. Zaburi 2 mstari wa 2 inasema, wafalme wa dunia wanajipanga. Hivyo wapo wafalme wa dunia wanajipanga. Na hapa wapo namna mbili ya wafalme hawa. Kuna wafalme ambao Mungu aliwapa dhamana ya kuongoza kondoo wake, lakini nao wanajipanga, na wanajipanga wakiungana na wakuu, wakifanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
Hivyo ukitaka kujua kwamba Biblia inatujuza kwamba watumishi wa Mungu kadhalika nao pia Mungu akiwaangalia hapa duniani ni wafalme wadogo wadogo. Utaona tu hata Zaburi 82 mstari wa 6 unasemaje? Mimi nimesema ninyi ni miungu na wana wa Mungu aliye juu nyote pia. Kwa hiyo Mungu akituona anatuona ni miungu wadogo wadogo, hasa watumishi wa Mungu waliopewa dhamana na Mungu. Kwa hiyo kama anaweza kudiriki kusema hayo, basi kuna wafalme wa dunia na wafalme waliokuwa wanamwakilisha Kristo. Kwa mfano watumishi, mitume, manabii, wainjilisti waliokuwa wanamwakilisha Kristo. Kwa hiyo wameamua kufanya mashauri ya pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake ili wafanye vita na Bwana. Kwa hiyo kuna vita vingine unaweza ukawa unapitia, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, au kuna vita vingine tunavyoviona vinavyoendelea kati ya Palestina na Israel. Ina maana hivi vita ni wanajipanga kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo pia kuna watumishi wa Mungu ambao walikuwa watu wake, nao wanafanya mashauri pamoja na wafalme wa dunia waovu, namna gani wapindue ufalme wa Mungu, namna gani wafanye vita na Masihi wake, tukiwa tunamaanisha pia Yesu Kristo ni Masihi wake. Ndiyo, Yesu Kristo ni Masihi, lakini nataka pia nikujuze, kumbuka hata wakati ule Samueli alipokuwa anaenda kumtia mafuta Daudi, ndipo akasema hakika Masihi wa Bwana yuko hapa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata mtumishi wa Mungu, Mungu aliyemchagua, anayempenda kwa moyo wake wote, naye anaitwa Masihi. Kwa hiyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji, tunaona kwenye hii Zaburi inatuambia wafalme wa dunia wanajipanga. Kwa hiyo wapo katika vyumba vyao vya siri, wanajipanga na wanajipanga kwa ajili ya kufanya vita juu ya Bwana, na sio tu wafalme wa dunia na wakuu walioko duniani, ambao mojawapo pia ni watumishi wa Mungu ambao nao wanajiita wakuu, lakini wameshamwacha Mungu. Kwao wanafanya mapatano namna gani? Wanafanya mashauri kwao, wanashauriana kwa pamoja na hao wafalme wa dunia. Kwa huu ni moja ya unabii ambao ninauelezea siku za usoni zinazokuja. Utaona ni jinsi gani watumishi wa Mungu watakapokuwa wamepatana sana na wafalme wa dunia ambao hawana hata chembechembe ya hofu ya Mungu kwa wengi. Na hata sasa tayari kuna hali halisi ya matetesi kidogo kidogo yameanza kutokea, tukiona wafalme au viongozi wa dini wakiungana na viongozi wa mataifa ama viongozi ama wanasiasa. Hivyo vitendo kama hivyo vinapokuwa vinafanyika, kama kweli hawako katika kutetea haki, hata wanapokuwa katika madai wameitwa katika vikao hivyo, lakini hawaelezi kweli, maana wao ni wanatakiwa wasimamie kweli pale wanapoitwa, hawatekelezi kusimamia haki. Ni moja ya mpango mkakati wa shetani kuwavuta karibu kupitia wafalme wa dunia ili wajikute wana lugha moja. Ndio maana kuna wakati nifundisha somo nikasema nimeuona mnara wa Babeli ambao waliujenga na ilikuwa lugha yao ni moja. Yote hayo walikuwa wanapanga namna gani waweze kufanya vita, wawe na lugha moja ya namna gani waupindue ufalme wa Mungu ama taifa la Mungu teule takatifu hapa duniani. Kwa hiyo tunaona nasema wakuu wanafanya mashauri juu ya Bwana hata na juu ya Masihi wake.
Kwa tutaona huku mbele pia masihi wake ni kina nani. Tutaona pia katika hao masihi wanaofanyiwa vita, mojawapo pia wamo katika uthibitisho wa Biblia hii takatifu, na ni moja ya watumishi wa Mungu wanaoisimamia kweli. Hao wafalme wa giza, hao wafalme wasiopenda habari za Kristo, hao ambao wataungana kama sehemu ya watumishi wa haki, lakini kumbe ni watumishi wa uongo. Moja kwa moja nao wanakuwa ni wapinga Kristo ambao watafanya mashauri na wafalme wa dunia ili kuona ni jinsi gani watakavyotaka kuangamiza kabisa kizazi cha Mungu hapa duniani. Hivyo tunaona pia katika Zaburi 83 mstari wa 5 unasema, maana wanashauriana kwa moyo mmoja. Kwa watakuwa wanafanya mashauri kwa moyo mmoja juu yako, anasema juu yako, maana wanashauriana kwa moyo mmoja juu yako, wanafanyana agano. Kwa hiyo tunaona wanafanyana agano. Kwa hiyo wanafanya mashauri kwa moyo mmoja juu yako unayenisikiliza, hasa unayesimamia kweli ya neno la Mungu, na wameshafanyiana agano. Agano ni makubaliano, agano ni mapatano. Sasa tutaona huku mbele mashauri haya ama mapatano haya ni kitu gani walichopatana kwa mujibu wa Biblia takatifu inavyotujuza kwa hizi siku za mwisho. Tunaona baada ya kuona kuwa wanafanya mashauri juu ya Bwana, na tupate sasa kuona tena uthibitisho wa kimaandiko hata juu yako, hata juu ya watumishi wa Mungu wanaotoa kweli ya neno la Mungu, kwa mujibu ora basanta ramoshika, kwa mujibu wa kitabu hichi kitakatifu cha sheria ya ufalme cha Zaburi 83 ule mstari wa 3, tuone wanavyofanya mashauri. Anasema juu ya watu wako, juu ya watu wako wanafanya hila na kushauriana juu yao uliowaficha. Kwa hiyo wanafanya hila. Hila ni mpango uliopigiwa mahesabu, kana kwamba pia kweli watumishi wanaweza kukuvuta we mtumishi wa Mungu wa kweli, ukiwaza kwamba wanakupenda, ukiwaza kwamba wako pamoja na wewe katika kueneza injili ya Kristo, lakini wanakuvuta kwa lengo la kutaka kukumaliza. Ndio maana anasema juu ya watu wako, anasema juu ya watu wako wanafanya hila. Kwa hiyo hao wamefanya mashauri, na haya mashauri ni ya hila, na wanashauriana juu yao uliowaficha. Kwa hili ni jambo tunalomweleza Mungu kwamba hao wakuu na wafalme wa dunia wanashauriana, wanafanya mapatano kwa moyo mmoja juu ya wale uliowaficha. Kwa maana mtumishi wa Mungu awaye yote anayesema kweli ya Mungu, Mungu anamwahidi kwamba usiogope, kwa maana nitakuwa pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu na nitakusaidia. Anasema nitakuficha chini ya mbawa. Kwa hiyo tunaona katika Mungu anapokuwa anawaficha watu walio wa kwake, kwa wanajaribu sasa kufanya hila. Ni kwa jinsi gani, ni mikakati inapangwa namna gani waweze kuwatendea hila, kama kweli wanawavuta kwamba wako pamoja, lakini lengo kama kweli wanaweza wakataka kukusaidia. Naongea na wewe mtumishi wa Mungu unayesimama katika kweli ya neno la Mungu, wanaweza wakawa wanafanya kama wanataka kukusaidia, lakini nikueleze ukweli, mipango yao inakuwa sio mipango mema. Wanakuvuta kwa vitu vyema, kama vile taka kukusapoti katika huduma, kama kutaka kusapoti kazi ya Mungu ulionayo, kwa maana nao wanakuwa ni mfano wa watumishi wa Mungu.
Kama wanajiona na watumishi wa haki, lakini ni watumishi wa giza na wameshaacha agano la Mungu walilopatana. Hivyo moja kwa moja umeona ni kwa jinsi gani wanahila hawa. Kwa hata baadhi ya watumishi wengine wanavutwa na wafalme wa dunia kwa hila, wakifika kule hawawezi kuisemea haki. Kwa hiyo wamevutwa kwenye mambo ya dunia kama siasa, wanaitwa kwenye mikutano mbalimbali duniani, watumishi wa Mungu, lengo ni kuwavuta, na pale wanapokuwa wanashindwa kusimamia kweli ya neno la Mungu, maana wamewekwa kukemea na kusimamia haki hata pale viongozi wa nchi wanapokuwa hawatimizi haki yote. Kwa wanapofika kule wananyamaza. Kwa wanavyonyamaza, moja kwa moja kuna visenti wanaweza wakawa wanapewa baada ya kuhudhuria mikutano ile. Ile ni hila, ili mwishowe wajikute wamevutwa na kujikuta wanafanya shauri moja namna gani waweze kuangamiza ufalme wa Mungu pamoja na wale wanaoisimamia kweli ya neno la Mungu. Roho wa Mungu akushuhudie kile ambacho ninachokieleza kwa siku ya leo. Kwa hiyo kuwa macho, tazama sawasawa, ili ujue wengine walio upande wako sio wema, wako kwa ajili ya kupanga hila namna gani wakuvute kwa vitu vizuri, mwishowe wakuangamize. Na baada ya kupata sasa uthibitisho na kutambua pia wanafanya mashauri juu ya Bwana na juu ya watumishi wake na masihi wake, au pamoja na Yesu Kristo, wanafanya mashauri kwa mujibu wa vifungu mbalimbali tulivyopitia. Basi sasa tupate tena kuona ni mashauri gani wanaosemezana na wanataka kuyatekeleza kwa mujibu wa kifungu hichi. Tuone mashauri gani hayo wanaoyapanga na wanataka kuyatekeleza kwa hizi siku za mwisho, kwa mujibu wa vifungu hivi vya sheria ufalme vya Zaburi 83 mstari wa 4. Anasemaje? Wamesema hayo mashauri yao wanaoyafanya, wamepatana kwa moyo mmoja. Na hapa anasema wamesema, njooni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbukwa tena. Kwa tunaona na wafalme badala ya kuona kwamba ni namna gani tushauri kuondoa vita pia ambapo vinaendelea sasa hivi duniani, wanakuwa tena wachochezi, na kila mmoja wakiwa wanashauriana, tufanye juu chini, tuhakikishe tumelifuta taifa la Israel, ikiwa pamoja na wale ambao wanamwamini Yesu Kristo ambaye chimbuko lake ni katika taifa hili la Israel. Kwa hiyo wanasema njoo tuwakatilie mbali. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana unayenifuatilia, tambua ipo vita ambayo inaendelea katika ulimwengu huu wa sasa, na wanafanya mashauri na wameshasema njoni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli. Unaona anasema jina la Israeli halitakumbukwa tena. Kwa hiyo mashauri yao wanataka wawakatilie mbali, wafute kabisa kizazi cha Israeli cha Yesu Kristo ambao ni taifa lililochagua, walifute kabisa, ikiwemo pamoja na wewe ndugu mtazamaji ambao ni mpenzi uliyechaguliwa na Mungu kwa kununuliwa na kwa kuzaliwa, si kwa damu au si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa mapenzi ya Mungu kupitia neno la Mungu lilivyokuzaa na ukawa ni mmojawapo unayehesabika kama sehemu ya taifa la Israeli. Utaniambia kwa namna gani? Kumbuka Yakobo. Yakobo alipomnang'ania malaika, ilifikia hatua akaitwa tena Kwa kuwa alikuwa anasema huwezi kuniacha, huwezi kuondoka bila kunibariki. Ndio maana tunaambiwa ukibariki Israeli umebarikiwa, ukilaani Israeli umelaaniwa. Kwa mtu yoyote ambaye ni king'ang'anizi, anamng'ang'ania Kristo, anapenda Mungu atende kwenye maisha yake, anapenda aurithi ufalme wa Mungu, huyu anakuwa anaitwa mbarikiwa ama Israeli. Ndio maana Yakobo mwishowe aliitwa Israeli, maana yake mbarikiwa. Kwa hiyo tunaona leo ni kwa kiasi gani wanasema tuwakatilie mbali ili wasiwe tena taifa na jina lao lisikumbukwe, lakini mpango wao hautakuwa wala hautasimama. Sasa ndugu mtazamaji, tuone tena kwa mujibu wa kwamba Mungu ameweka taifa takatifu na wapo ambao ndo wanataka kwamba wasiweze kuwa hilo taifa. Tusome pia kifungu hichi cha waraka wa kwanza wa Petro, Petro 2:9, Petro 2 na ule mstari wa 9. Petro wa kwanza 2 mstari wa 9 anasemaje? Bali ninyi ni mzao mteule. Kwa hiyo wewe uliyezaliwa si kwa mapenzi ya mtu wala si kwa damu, bali kwa mapenzi ya Mungu kupitia neno. Maanake unapopata neno la Mungu unazaliwa upya. Kwa anasema bali ninyi ni mzao mteule. Mungu akiwaona anawaona ni uzao mteule, mmeteuliwa na ni ukuhani wa kifalme. Mungu akiwaona anawaona ni makuhani wa kifalme. Maanake katika ufalme wa mbinguni pia ni nchi, na kama vile unavyosikia duniani kuna falme, na mbinguni nako ziko falme. Maanake mpaka dunia iwe imebeba jina falme, chimbuko lake kuu vyote wamevipata ndani ya maandiko. Kwa anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Kwa Mungu anasema watumishi wa Mungu wa kweli hao wanasimama kama sehemu ya makuhani wa kifalme, na anatueleza kwamba ni taifa takatifu. Kwa Mungu anapokuwa anakuona, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, anakuona kama taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpatao kutangaza fadhili zake. Kwa watumishi wa Mungu wanaotangaza kwamba Mungu kweli anatufadhili kwa afya, kwa uzima, anasema mpate kutangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ajabu, au mkaingie katika ufalme wake, katika ulimwengu wa roho hapa duniani. Kwa tumeona, lakini tunapoongelea katika ulimwengu wa roho, mwisho utadhihirika pale ambapo watakatifu wake watakaposimama katika kweli. Ndipo maandiko anasema atakuja kumiliki miliki za dunia zitakuwa za kwake, tawala za dunia zitakuwa za mwanakondoo, na ndipo atakapomiliki na wale watumishi wa Mungu miaka 1000. Kwa hiyo moja kwa moja wasaa huo ni utabiri ninaotoa ambao utatimia kwa hizi nyakati tulizopo. Na tunaona pia Zaburi 83 mstari wa 12 inaendelea kuelezea kwamba tuone mashauri gani wanaoyafanya na nini wanachotaka kukitekeleza. Manake moja kwa moja wameshashauriana kwa mioyo mmoja juu yako na wamefanya agano hili. Katika Zaburi pia 83 mstari wa 12, ambao walisema na tutamalaki makao ya Mungu. Kwa hiyo pale ambapo watumishi wa Mungu pamoja na Waisraeli wanapokaa, ni mashauri kwamba watamalaki, manake wavamie, wachukue makao ya Mungu, mahali ambapo Mungu anapokaa kwa kupitia taifa lake takatifu au kwa kupitia watumishi wake. Kwa mfano pia Mungu amechagua nyumba kadha wa kadha alikalishe neno lake. Kwa hiyo wapo pia watumishi wa Mungu waliomwacha Mungu, nao wanaweza wakawa wanapanga mipango kwamba tutamalaki, yani tukachukue, yani wanataka kuingia kwa force.
mahali ambapo watumishi wa kweli wanahubiri injili ya kweli. Kwa wanasema tupatamalaki, yani wachukue kama miliki yao. Na kama tunavyoona pia ardhi zinazogombaniwa kati ya Palestina na Israel, yote wanasema makao yale watamalaki. Lakini je, watafanikiwa? Tutaona huku mbele. Kwa na ndipo ninapokuelezea haya, ndugu mtazamaji, ujue Bwana anasema fanyeni mashauri lakini hayatasimama. Semeni neno lakini fanyeni mashauri lakini yatabatilika. Semeni neno lakini halitasimama. Kwa maana Bwana yuko pamoja na taifa lake Israeli, yuko pamoja na watumishi wake wanaosimama katika kuitenda kazi yake. Na ili ni kueleza kabisa mashauri wanaoyafanya hayatatimia. Tuone kitabu hichi cha Isaya 8 mstari wa 10 nasemaje? Fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Semeni neno. Unaposikiliza ujumbe huu, mfikishie mtu ambaye anaonekana kama ni mtumishi wa Mungu wa haki, ama watu wa falme wa dunia, kiongozi wa nchi, anafanya kama pia naye ni mtu wa haki, lakini kumbe ana mashauri ya chini chini kuiangamiza Ukristo, kuangamiza ufalme wa watu wa Mungu na kumwangamiza, kutaka kumwangamiza Kristo na kumbukumbu lake ama chimbuko lake ama uzao wake wa kifalme ambao ni wanawake, watoto wake wasiwe taifa. Lakini anasema fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Horabashakaramasanta. Semeni neno lakini halitasimama. Nyie wafalme, nyie wakuu wa dunia, semeni neno lakini halitasimama. Watumishi mnaojiita watumishi wa haki, lakini ni watumishi wa mishahara na wagiza, mnapatana na wafalme wa dunia kusema neno halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na taifa lake Israeli. Mungu yuko pamoja na taifa teule, makuhani wa kifalme, nchi, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu wanaozitangaza fadhili zake, wanaotangaza kazi ya Mungu. Mungu yuko pamoja nanyi, msiogope. Kwa hiyo pamoja na mashauri hayo tunawekana wazi ili uwe makini, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Hasa ninaozungumza zaidi na wale watumishi wa Mungu wa kweli ambao wanasimama katika kweli ya neno. Wafalme watapenda, wale wafalme wa dunia ambao nao wanajikita kutaka kufuta kabisa kizazi cha taifa takatifu la Israeli, nao wapate kujua mashauri yao yatabatilika, maneno yao wanaoyapanga vitandani mwao halitasimama hata moja. Na ndipo ninahitimisha tukimsii Bwana. Na wewe ndugu unayenisikiliza, tunahitimisha kwa kumsii Bwana kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria. Horabashaka. Baba, tunakusii katika kitabu hichi cha sheria ufalme cha Zaburi 83 mstari wa kwanza hadi wa pili. E Mungu, usistarehe. Baba, ninakusii, mfalme wa falme, jemedari wa majemedari, amiri jeshi mkuu wa majeshi yote, mfalme, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, jiwe kuu la milele na simba aliye mkuu kuliko wote wa kabila la Yuda. E Mungu, usistarehe. E Mungu, usinyamae wala usitulie Bwana, maana adui zako wanafanya ghasia, nao wakuchukiao wameviinua vinywa vyao, wameinua vichwa vyao juu ya nani? Juu ya watu wako. Wanafanya hila, wanafanya mashauri hata juu yako mwenyewe Yesu Kristo, hawakuogopi. Ndio maana wanafanya mashauri haya kwa mfano wa kwamba hawakuogopi. Lakini Mungu, ijulikane kwamba we Mungu upo, ijulikane kwamba we Mungu unaishi, na watambue ya kwamba hakika hatutaogopa hata hatutanyamaza kuisema kweli ya neno la Mungu. Hivyo Mungu tunamuomba asistarehe wala asinyamaze wala asitulie.
Maana adui zake wanafanya ghasia. Maana adui wa watumishi wa Mungu wa kweli ni adui wa Bwana. Amesema aliye adui yako, adui yako ndugu mtazamaji, ni adui wa Bwana. Hata aliye adui yangu mimi ni adui wa Bwana. Na vita si vya kwetu, bali vita ni vya Bwana. Kwa hiyo Mungu ambaye anaendesha operesheni zote, hata za kijeshi, watu waliopewa ubunifu hata wa kutumia hiyo mitutu mabomu, yaani yeye wala hatatumia mitutu wala mabomu. Ana namna yote ya kuwafanya wakuu hawa, wafalme hawa wa dunia, na akawafutilia mbali katika uso wa nyama. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, pia inawapasa hao wafalme na hao wakuu wanaofanya mashauri haya mabaya na mabovu watambue hili kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria kinavyoelezea katika Zaburi 2 mstari wa 4 hadi wa 5. Nakamilisha nahitimisha kwa mujibu wa kifungu hichi. Oh, sante rabashaka. Oh, asante Mungu wa mbingu na nchi. Sante Roho Mtakatifu unayetufunulia mambo ya siri yaliyofichwa kwa wenye hekima na wenye akili. Unatufichulia sisi tulio wachanga na kurudishia sifa na utukufu. Na hitimisha kwa kuambia hivi kwamba mnafanya mashauri ya uhuni, mnafanya mashauri ya kujiona kwamba ni wababe, kujiona kwamba mnaweza kufanya vita na hata mataifa takatifu Israel na watumishi mbalimbali waliozaliwa si kwa mapenzi ya damu, si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi yake mwenyewe, na akaona awaite pia nani ni Israeli, taifa takatifu. Sikilizeni haya. Zaburi raboshika ramama masanta, Zaburi 2 mstari wa 4 hadi wa 5. Yeye aketie mbinguni anacheka. Yeye aketie mbinguni anawacheka mashauri mnaoyafanya. Yeye aketie mbinguni anawacheka juu ya mashauri mliyoyapanga juu ya mioyo yenu, juu ya masihi wa Bwana na juu ya Bwana mwenyewe. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake. Kwa hiyo anawacheka, anawadhihaki, anawaacha myatende, lakini ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa kutimiza kisasi. Ndio maana upo wimbo unaosema mteteni Yesu mlio askari, inueni bendera, mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki hata. Hapo tunaona kwamba ni namna gani Mungu anataka tuhakikishe tunalitetea neno la Mungu, tunamtetea Mungu, maana Mungu ni neno. Tena anasema vijana, msichoke kumtetea Mungu, kumtetea Kristo, kwa maana vita ni vikali, lakini atashinda hakika. Amen.